Mke wangu, unajua kwa uzuri na urembo ulionao, sitamani kumleta mtu mwingine kama mfanyakazi humu ndani. Hata saluni wakati mwingine nitakuwa sitaki uende.
Hivyo unafikiri saluni ni rahisi eh?
Nitajua kwa wakati huo wewe.
We haya.
Itabidi nijifunze ili nijue moja kwa moja. Kama hivi sipendi mtu anapoishika rangi yako ya asili, ngozi yako ishike shike hivyo.
Haya.
Na hivi.
Ehe. Baby, kuna jambo nimelikumbuka.
Yeah.
Tena ngoja nikae.
Kitu gani hicho? Maana kile uishiwaji mambo.
Baby, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi unamjua Buibui au Spider?
Yeah, namjua Spider.
Na ushai kuiona labda nyumba yake?
Si yenye nyuzi nyuzi.
Eh. Sasa kwa mfano inatokea mvua inanyesha, yule buibui anaweza kujilinda na ile nyumba yake asinyeshewe na mvua?
Hapana.
Au anaweza kujilinda wakati wa jua kali apate kimvuli?
Pia hawezi. Una maana gani?
Swali zuri mume wangu. Na maanisha kila siku kuna jambo na kuomba, yani si chini kama mara tatu nishakuambia. Kuna vitu kule store mume wangu vinahitaji kuhamishwa, vihamishwe chumbani kwa sababu kuna kile kitanda kinaharibika. Mi binafsi roho inaniuma mume wangu. Kama itakupendeza, ningeomba tukitoa kile kitanda kule store, tukifunge katika kile chumba ambacho hakitumiki.
Kama itanipendeza. Hiyo mke wangu haitanipendeza. Labda nikwambie kitu kimoja. Mle ndani vile vitu si vinakaa. Kule store viliko vinakaa. Na mimi ndo mnunuaji wa vitu. Ikitokea vimeharibika nitanunua vingine. Kwa achana navyo. Sawa?
Oh no baby. Ununue vitu vingine wakati vitu tunavyo. Eh? Hata kama tuna pesa kiasi gani hatutaki kuwa wafujaji wa vitu.
I hope hata mle ndani vinakaa. Si vipo ndani? Si ni ndani ya nyumba yetu? Vinakaa pia.
Vinaharibika. Mimi ninachotaka tuhamishie katika kile chumba ambacho hakitumiki.
Nimekuambia sitaki kile chumba kitumike.
Kwa nini kisitumike?
Mimi na wewe nani mwanaume ndani?
Ni wewe mume wangu.
Okay, mimi si ndo natakiwa kupanga kila kitu. Kile chumba kinatakiwa kubaki kama kilivyo. Hivyo unavyotaka kusema wewe kwamba viende katika kile chumba, pale vilipo vinakaa. Sitaki kusikia kitu kingine chochote kuhusu kile chumba. Kiache kama kilivyo.
Sikia nikwambie mume wangu. Mimi ni mkeo na sometimes natakiwa niwe na sauti humu ndani. Nikiwa kama mke, nitatoa vile vitu kule store na utanikuta nimefunga chumbani.
Nini? Unataka nini kwangu?
Nahitaji kile chumba nikitumie.
Nishakwambia kile chumba hakitumiki. Wewe umeona kuna nini ndani yake?
Hakuna kitu, na ndio maana nahitaji tuweke vitu.
Basi nataka kibaki vile vile kama kilivyo. Umenielewa vizuri?
Mimi siwezi kuelewa.
Najma, unataka kucheza na akili yangu? Unataka kucheza na akili yangu? Nimekwambia hivi, ukitaka kujua mimi ni nani, weka takataka yote ndani ya kile chumba, utanitambua mimi ni nani. Hivi nakuomba mke wangu, tafadhali, kile chumba kiache kama kilivyo. Najma, ukithubutu kuweka kitu chochote mle ndani, hey. Sorry. Usithubutu kufanya ujinga. Umenielewa? Ikiwa unanitafuta kunijua mimi ni nani na kuijua rangi yangu, chukua chochote weka mle ndani ya kile chumba, utanitambua mimi ni nani.
Nilipofika kule,
Mimi naelewa kila kitu ambacho umekiona huko. Na sikutaka kukuambia kwa maneno, nikataka nikuonyeshe kwa vitendo. Kile ulichokiona pale, yule ndio dada yako ambaye amezikwa chini. Sasa leo hii mimi nataka nikuletee dada yako umuone. Huyu si ndo dada yako?
Ndio yeye. Huyu ndiye yeye kabisa.
Dada yako bado anaishi, ila haishi katika ulimwengu huu. Lakini mimi nataka nikuahidi kitu kimoja tu. Kutokana na uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia na makalama, dada yako mimi nitamrudisha. Japo kuna kazi ngumu sana ambayo inabidi ifanyike, sio kiwepesi wepesi, ila dada yako atarudi.
Nitashukuru. Maana hii hali inanitesa kweli. Muda sana dada yangu. Kwa hiyo kama utanisaidia kwa hilo nitashukuru sana.
Inshallah.
Inshallah.